Na kwa maisha ya Msopa hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi. Hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi kwa sababu siku zote maisha yake yalikuwa fi sabilillah, fi sabili ad-da'wa ila Allah, akiwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika nchi yetu ametusaidia sana katika sala la amani. Ikhwani la fadhil, kwa hakika tumefiliwa, tuko katika msiba mkubwa wa Idai al-Kabir, mhubiri mkubwa, kijana wetu, rafiki yetu, mpendwa wetu Sharifu Majini al-Maruf Chifu Msopa. Msiba wa kuhuzunisha, wa kusikitisha sana, lakini kama alivyosema Asaidu al-Mutanabbi rahimahullah, ambaye amenukuliwa hapa na shekhe wetu wa wilaya Sheikh Maulid Kidebe, man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat al-asbab wal mautu wahidun. Taarifa za msiba wa Msopa mimi alinijulisha Mheshimiwa Mufti, akaniambia ndugu yako amefariki, ndugu yako amepigwa risasi, amepata tatizo. Na alipopata tu tatizo, jambo la kwanza lilosema, mpigieni mufti, mpigieni mufti. Na mufti akapigiwa simu akajulishwa juu ya msiba huu na akanijulisha, na yeye ndiye aliyesaidia ijraati zote za Muhimbili, maana mazingira yaliyokuwepo yalikuwa ni magumu kidogo kupata mwili wowote ule, lakini hatimaye tumeweza kupata mwili leo na kutolewa na kuoshwa na kadhalika, hatimaye tunaye hapa. Na Mheshimiwa Mufti anatoa salamu za pole za dhati kabisa, kwanza kwa wahadhiri wote, madai wote ambao wanafanya kazi ya kuhubiri li'ilai kalimati alhaqi, ili kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu. Wahadhiri wa Kiislamu mbalimbali ambao Msopa alikuwa ni mwenzao sana, anawapa pole sana, lakini pia anawapa pole familia ya marehemu Chifu Msopa kwa msiba huu mkubwa ambao umewatokea. Mimi Msopa kwangu alikuwa ni kijana wangu, ni rafiki yangu, ni mwenzangu, pamoja na mwenzake Mwaipopo ambaye pia alinipigia simu katika kuchanganyikiwa. Mwaipopo aliniambia maneno, akaniambia, Sheikh, hii ni qadari kweli? Ni qadari hii? Alikuwa haamini, yani alikuwa anaona hapana, haiwezekani, si qadari hii. Nikamwambia hapana, hii ni qadar. Alichanganyikiwa kama alivyochanganyikiwa Sayyiduna Umar wakati wa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba akasema, mwenye kusema Muhammad amekufa basi mimi nitakata kichwa chake. Alichanganyikiwa Umar, lakini Abu Bakr ni Siddiq alimkumbusha kwamba Muhammad ni mtu kama watu wengine. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Umar akaridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na akakubali kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Nikamwambia Mwaipopo kwamba usishangae, hiyo ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini qadari hiyo imewafika wakubwa zaidi kuliko sisi, wacha Mungu zaidi kuliko sisi. Sayyiduna Umar, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa pili, aliuawa kwa upanga fi sala, msikitini. Sayyiduna Uthman, watu walimuua.
Sayyiduna Ali aliuawa, Sayyiduna Hussein wal Hasan waliuawa, na wanazuoni wengine walifikwa na mabalaa na madhara mbalimbali. Sikwambii mimi na wewe ambao ukamilifu wetu Allahu a'lam, Mungu ndo anaujua zaidi. Lakini hii tujifunze kwamba katika mazingira mazito kama haya kwamba lolote linaweza likatokea na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaweza kupita. Na kwa maisha ya Msopa hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi. Hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi, kwa sababu siku zote maisha yake yalikuwa fi sabilillah, fi sabili ad-da'wa ila Allah, akiwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika nchi yetu ametusaidia sana katika sala la amani. Amepigania sana amani ya nchi. Ametetea sana sala la amani katika nchi yetu ya Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana hudhuri hii, uwepo wenu hapa, mnathibitisha kwamba Msopa alifanya kazi kubwa la kuleta utengamano katika nchi, kuleta mahusiano mazuri. Ni kijana ambaye kwa hakika tunastahiki kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aqida ni hii tunayoisema ndio aqidatun salima, kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiendesha kwa kadari yake, kwa irada yake. Likulli ajalin kitab, ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayefisha nafsi wakati wa kufa kwake, kwa kaifia aitakayo yeye, kwa namna aitakayo yeye. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa bado anazifisha katika usingizi wake, kifo kidogo. Kwa maana mtu anapolala yu'tabaru kalmayit bihaithu la yasma' wala yubsir, kwa namna ambayo anakuwa hasikii wala haoni. Fayumsiku allati qada alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na anaziacha huru nyingine ziendelee kuishi mpaka ufike muda wake maalum. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, katika haya yaliyotajwa kuna dalili tosha za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ufufuo kwa watu wenye kutafakar, kwamba tunapolala ni mfano hai kana kwamba tumekufa, na tunapoamka ni mfano hai kama vile tumefufuka. Lakini liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakar. Hadhihi alaya tadullu ala anna hunaka alwafatu alkubra walwafatu sughra, kwamba kuna kifo kidogo na pia kuna kifo kikubwa. Ikhwani alajilla, kwa hakika kuzungumza katika msiba huu tunapata tabu kutokana na mazingira yaliyopo, na ni msiba ambao umegonga nyoyo za Waislamu wengi juu ya kuondokewa na ndugu yao huyu. Kikubwa tuendelee kumwombea Mungu, tuendelee kumwombea Mungu, lakini pia na sisi tubaki na mazingatio kwamba tusiamini ujana wetu. Hakuna kijana kama Msopa. Alikuwa anajua ujana, alikuwa anajipenda, alikuwa ni handsome, akivaa unampenda, alikuwa akijitambua, lakini ameondoka. Idhan la ta'man bishababik, usiuamini ujana wako ukajiona kwamba kwa namna ulivyo basi wewe umauti utakuchezea mbali. Hapana, usiamini kabisa ujana wako. Tujifunze kwa msiba huu kwamba almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, wakati wowote umauti unaweza ukaja. Kwa hiyo tusijiamini kabisa juu ya ujana wetu, tuendelee kufanya yale ambayo ayapendayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Tujiepushe na makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Ili ndio jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulifanye. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna fa in kana muhsinan fazil fi hasanatihi Wa in kana musian fatajawaz an sayiati. Allahumma rabbana la tahrimna ajrah wa la taftinna ba'dah waghfir lana wala waj'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran min yawmina hadha ila yawmiddin birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.